Nasema aje? It's high time wababa muanze kufanyia watoto wenu DNA. Juu style wababa wanalea watoto wenye si wao hapa nje, it is alarming. Oh. Unaoa msichana mwenye hana mtoto, unazaa na yeye mtoto ndani ya ndoa, alafu unalea mwenye si wako. Wanawake wenye wameolewa ndio tunatoka nje ya ndoa sana hata kuliko wenye hawajaolewa. Iko hivi wanawake, kama unasikia haupo tayari kuolewa, tafadhali kaa kwenu. Life starts at 40. Wacheni kubebesha watoto wa wenyewe mizigo yenye si yao. Haja gani uolewe na uanze kutoka nje ya ndoa, my friend? Ha? Yaani unaenda kuolewa tu jina jina Mrs. Lakini bado unagawa visusu huko nje. Shame on you. Hmm? It is a high time wanaume mujanjaruke. My friend, si kuzuri. Si kuzuri. Ni kulonzero. Nimesema chenye nimesema. Kama unasikia haupo tayari kuolewa, kaa kwenu. Halo?
Yes. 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 Huyu madam amesema ukweli, kwa sababu bila amesema yeye ni mwanamke anajijua na anajua wanawake wenzake. Anasema wanawake ambao wameolewa wana cheat kuliko wale hawajaolewa. So anawaambia mabwana ambao kuna bibi yao, unaweza kuwa unalea watoto 10, kumbe yako ni moja. Unaweza kuwa unalea watoto tano, hauna yako. Unaweza kuwa unalea watoto wawili, si zako. So anawaambia mabwana waanze kufanya ma DNA ya watoto wao. Bila nasema ni ukweli. Lakini sasa watu wakifanya DNA, upate watoto si wako, utafanya nini? Na umewalea wengine, umesomesha, umepata watoto kama tano, mmoja ndio yako, zote si zako. So utafanya aje? Dada, wewe hujui kama unataka kupeleka watu mbinguni haraka? Eh? Utajui kama unataka kupeleka watu mbinguni haraka? Hii Kenya hii watu waanze kufanya DNA bibi zao, watoto wao. Ai, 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 ai. Wale watajinyonga wako wengi. Wale watakula rat and rat wako. Hey, watu watakufa. Hii Nairobi watu waanze kufanya DNA. Hai Nairobi. Oh, hii Kenya. Hey, oh, mahali ingine Afrika. Bila wanawake wana cheat pande na pande, wanaume pia wana cheat pande na pande hii. Hey. Ndio maana nasemanga mtu ambaye amepatikana anafanya malaya anafaa auliwe, akatwe kichwa, shingo kando, mwili kando, au apigwe na mawe akufe. Kwa sababu wewe unaambia wewe kuna watoto tano, mmoja ni wako, au kuna huko 10, tano, zote si wako, una feel aje? Hii ni dhambi. Na kwa nini watu wanapenda kufanya umalaya? Kama uko ready kuolewa, si ukae kwenye mama yako. Wewe unakuja unacheat watu hapa. Unaweza letea mtu mgonjwa. Wacha hata mambo mtoto si wako. Ugonjwa ndio sasa watu wataleta. Hmm? Na hii tabia kucheat, wanaume wanacheat pande hii na wameoa, wanawake pia wanacheat pande hii na wanaoa. Hmm? Wanacheat left na right. Usiku na mchana, asubuhi na jioni. Laana tupu hizi.